Karibu tena. Kampuni ya Royal Media Services kwa ushirikiano na vituo mbalimbali vya burudani imezindua kipindi cha spoti ambacho kitawakutanisha watangazaji mashuhuri wa Radio Citizen ili kuchambua na kujadili mechi za Ligi Kuu ya Uingereza. Wikendi, watangazaji maarufu wa kipindi cha Wax Tikitaka, QT, Bensu na Alex Kinyua walikutana na mashabiki wa soka katika eneo la Kawangware kwenye mkahawa wa Miale, ambapo wengi walishabikia hatua hii kama njia ya kusisimua ushabiki wao wa soka na fursa ya kukutana ana kwa ana na watangazaji wanaowasikia redioni.
Hawa sasa wametumia, listen.
Wapi pambio? Wapi pambio?
These guys, they have spent
Wapi pambio? How much?
Sikia, 14 million
How much? Come again.
Ndio maana hata tunakumbuka akiingia nilikwambiaje, amechukua miaka 5 akili, akijua akifutwa hizo ni pesa. Na alifanya makusudi, alichukua 5 years akijua akifurushwa atapewa kitu mzuri.
Pounds. Pesa hiyo pesa imetosha kusign player bana.
Na wako number 15, si ndio?
Wawili na wako number 15 ama 16.
So they spent £1 million for every position, to lose every position.
Oh my God.
Sijui kama unaiona.
Excuse me guys, there's a big game going tonight. I don't know what these guys are talking about, but we have a big game tonight, Man City versus Liverpool. Nataka kusikia Mwanje kabla atutoke predictions za game ya leo. Unaona Newcastle vile imefanya Nottingham Forest. So maybe unaweza guzia hiyo.
Tuko number 7. Sisi
Ndio hiyo sasa. Watu wengi wamekuwa kirequest, tunataka kuja studio tupige banta, tunataka kuja studio, but tukaona mafans wetu hawezi toshea kwa studio. Unajua we are radio number one, Radio Citizen. Sasa juu mafans hawezi toshea, what we decided, can we just go out to the fans? Acha tuende mahali mafans wako. This is our second gig. Leo tuko Miale, last time tulikuwa Komarock. So we want to do this thing over and over again.
So tumeshirikiana na Radio Citizen kuletea customers wetu mpira, na tunataka wale wenye wana support Man City na Liverpool wajitokeze wajione kabumbu hapa ili tuweze kujua.